Kichachuli. Usitake jibwaga.
Kunishtua?
Sasa vijana wa zamani wetongoa mineno yao kisha wao wakifa. Kwanza mwenda tenzi na omo, basi siku zote yeye huyu hurejea ngamani. Hawajaishia hapo, wakaendelea kutongoa kuwa nchamago hanyele.
Ndio nini?
Unifahamu sijui.
Sijakufahamu.
Kwa sababu kila nikikutazama naona hali yako sasa hivi unanibadilikia. Mimi nimekupeleka kazini ili ufanye kazi tuje tusaidiane. Lakini sasa hivi nikikutazama unabadilika kila wakati unabadilika. Na maisha yenyewe sio.
Hapana.
Hapana, ni vipi ulivyokusudia wewe?
Muda ukifika nitafanya kazi baba.
Muda gani unaotaka wewe sasa hivi mwanangu? Hii hali unaiona ya maisha ilivyo. Mimi baba yako nakwenda nikihangaika nikirudi nishachoka. Mimi nimezaa mtoto wa kiume kwamba unisaidie na mimi nilipofika.
Nitafika huko baba. Sasa unaniambia nimezaa mtoto wa kiume, bado ni mtoto wa kiume.
Kwa hiyo na maana mpaka unataka uwe vipi sasa hivi? Hizi nini hizi ulizo nazo wewe? Wewe una ndevu kama mimi sasa hivi unataka uwe vipi mtoto? Mtoto gani unapotaka wewe? Kama Wakambare kwamba sote tuna ndevu?
Chizi likitaka pumba pumba nalo, ila ukiliona rangi ya mavani wewe achana nalo. Kichachuli weye pale kunkwenda mbio kama fungo, kwa sababu mimi ninakupa shilingi 1000 eti mimi wanikimbia, lakini paka wa nyumba hainjwi. Sasa ile pesa yangu iwapi?
Sijaitumia hapo mimi.
Ah, mimi sijakwambia kama kunaitumia hapo. Lazima unifahamu. Pesa yangu mie iwapi?
Nailipa dukani.
Unailipa dukani Kichachuli?
Nalokuambia uende kazini ili tusaidiane maisha. Hali sio. Au unavuta bangi wewe? Eh? Mbona nywele unafuga kama hivi sasa? Wewe mtoto gani wa Kiislamu ulivyo, mazingira yako mazuri, lakini unafuga manywele kama ulikuwa nini sijui. Nywele sizitaki hizi. Nywele sizitaki.
Sio baba, nimekuwa sina nini hizi baba, nywele za kawaida tu hizi.
Ni kweli za kawaida, lakini mbona zishaanza kukupita wewe mwenyewe?
Nywele sizitaki.
Ah, Bram.
Ah, bro. Vipi habari?
Safi za siku.
Kwema. Hali zaidi.
Wema kabisa. Safi kabisa.
Hawajambo huko?
Hawajambo.
Karibu.
Haya, asante asante.
Haya.
Vipi? Jambo sana.
Naona adabu zako zilivyo hizi. Yaani unashindwa hata kumsalimia mtu vizuri kwenda kumpokea mzigo huu. Si mimi nimefika kunyanyuka bado nakaa unamsubiri hivi akunyanyue wewe au vipi?
Ndio vijana wetu watu nao.
Vijana wetu ndo wanatuharibikia tu hapa, nimekaa naye msomesha hivyo hivyo. Nenda. Mpishe. Nywele nakwambia hizo, nywele sizitaki nywele.
Msikilize baba alivyokuambia. Usiwe mkaidi.
Watoto si wa siku hizi.
Vijana sasa wakaidi kabisa.
Karibu. Kaa kitako.
Haya, asante asante.
Mramka.
Asante Mramu.
Haya, habari ya safari.
Habari safi kabisa Mramu.
Lete habari zaidi.
Yali tupo Mramu.
Naona na mvua unaingia.
Yaani ndio nimeona hii mvua kila kitaka kutoka mvua inanyesha. Hata kwenda kwa Mramu kila kitaka kutoka mvua inanyesha, nikaona baraka hii.
Baraka hiyo. Baraka hiyo.
Ilipopambazuka tu nikasema hapa na mimi nanyanyua shuka.
Asante. Asante. Karibu. Mzima.
Asante Mramu.
Asante.
Mfanya vipi?
Haya, duka gani ulikwenda mpa pesa yangu?
Saidi Chicho.
Saidi Chicho.
Ha?
Kichachuli wewe kumbe wajihumuza kina ukifanya yako yahe. Mie kwa Saidi Chicho nenda nikikopa mpaka 10,000 wala haniweke ibubuza.
Hakuweki buku za yetu lakini akiniona tu anambia nimpe pesa yake. Wewe njui yule kumbe. Akiniona tu kichachuli kichachuli pesa yangu. Mimi sindai ankora. Sijui nini. Kila siku.
Basi kama pesa kushakwenda mpa Saidi Chicho, mpa vocha yangu nami.
Hiyo wapi? Hiyo pesa wapi? Na nshalipa Saidi Chicho.
Lakini basi leo kuniguya mie, kesho naja kuguya wewe. Unifahamu sijui.
Shakufahamu.
Na babuyo leo hapa kankuja.
Wewe!
Ndio.
Babu yupi huyo? Yule mfupi kama kino au mrefu kama mpopo? Puh.
Mjombao Ubaya
Kashakamatwa?
hapana kukamatwa. Anataka kuoa.
Anataka kuoa.
Anataka kuoa kisha tulia yale matatizo yake yote kayaacha Ubaya sasa. Ubaya hana ubaya tena.
Huyu Ubaya huyu.
Huyu Ubaya mwanangu hana ubaya tena. Kwa hiyo kaamua anataka kuoa na mimi niko naye nyumbani.
Ubaya huyu.
Huyo Ubaya naye nyumbani sasa hivi ndio tulie.
Haya. Kwa hiyo ulokuja tufanye vipi?
Hapa nimekujia twende tukapose. Ya kupa taarifa ya siku fulani, tuipange hiyo siku twende kule tukapose.
Lakini huyu Ubaya naona kama kaka ubaya ubaya.
Hapana, hana ubaya tena Ubaya.
Kweli?
Hana ubaya tena, nimemwelimisha akaelimika na yuko nyumbani siku hizi nakaa naye mimi mwenyewe nyumbani.
Tusimfagilie kwa sababu mwenetu. Lakini Ubaya mimi ananitisha Ubaya.
Najua, lakini hana ubaya. Hana matatizo mwanangu Ubaya.
Kwa sababu kwenda kuchukua mtoto wa mtu ukoja ukamweka ndani halafu ukakujia Ubaya uliokuwa hujakusudia.
Kweli kweli, maneno yako kweli, lakini usiwe na wasiwasi, Ubaya sasa kabadilika.
Mimi Ubaya ananitisha wetu. Kashakuwa katulia.
Katulia na ananisikiza vile mimi ninavyotaka. Mimi si ndo baba? Lazima baba umsikize anavyotaka ti.
Kama kofia. Bora saa nilivyokuona nataka pipi zangu uliniahidi utanipa tele.
Njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa.
Alaikum.
Wa alaikum salaam. Jambo mzima eh?
Jambo. Mzima.
Na mimi bora nilivyokuona. Kwanza mimi siitwi Anko Makofia.
Mimi naitwa Mjinga Faki.
Mjinga Faki.
Ehe, wewe unaweza kaniita Mjomba Faki. Haya.
Machafuko.
Ah, mjomba usinidanganye.
Wallahi naweza hapa. Na kama huamini basi nataka ukanichukulie safu mpya ule wa mavungwa nje niape.
Hashaweza kutembea?
Ah, sasa hivi alhamdulillah Mungu kanafanyia wepesi vizuri.
Ah, hawezi kutembea vizuri lakini.
Maana kankuja mpaka na mkewe.
Ah?
Na kankuulizia sana lakini kichachulija nendo kunilifanya jingi kwako.
Anguja saa ngapi?
Mida saa 6.
Nawe?
Kankuja mida ya saa 6, saizi saa 7 tena.
Na babu kankuja bila taarifa?
Ah, hayo sijui. Maana mie henambia kama kankusudia hapa, isipokuwa kanambia leo ana ziara za kuchwa nzima. Kwa hivyo hapa kampita kama ni safari ya dharura.
Tafuta anguka tuko majiani. Miguu mirefu ile.
Basi usimwapize. Usimwapize.
Hawezi kutembea vizuri yule babu tu. Hana mjomba usingemwachia kalala hapa leo.
Alale ana chumba cha umu.
Ungempisha mimi kalala ukumbini. Ndiko siruhusu ondoke. Mpaka tuonane na siku nyingi hatujaonana babu.
Mimi najua kama yule wewe ndiye kipenzi hicho. Lakini si kosa langu mie. Ni makosa ya wao, maana wankuja hapa haraka walionayo utasema fukuzia majeruhi. Lakini hilo si tatizo Kichachuli.
Ni sawa. Kama ni hivyo yote kheri, Mungu atuzidishie aongope.
Amina, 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 amina.
Haya, tuna hiyo safari tunaifanya lini na tunakwenda wapi?
Sasa hii tutaifanya baada ya mshuko wa Ijumaa.
Huu unaofuata huu.
Huu unafuata. Tunaenda kwa Amikachara.
Kachara.
Amikachara.
Huyu Kachara ni nani?
Huyu Kachara ni jirani yangu hapo upande pale ninapokaa mimi kwa mbele kidogo. Lakini ule ule mtaa wote mtaa mmoja tuna.
Ndio baba mtu huyo?
Huyo sio baba mtu, huyo ni kaka mtu.
Ah, kaka mtu.
Baba mtu yumo ndani mgonjwa, kwa hiyo hatoki toki ndani.
Lakini shughuli zote anamaliza wewe Kachara.
Na shughuli zote anazimaliza Kachara kila kitu.
Ni mbali hapo tunapokwenda lakini.
Si mbali, yani pale kwangu kwa mbele kidogo tu.
Basi haya
Hatutumii nauli wala hatupandi daladala, hatukodi boda boda.
inshallah. Tukijaliwa tutakutana.
Haya.
Kwa hiyo sasa hivi mimi sina la kukwambia kwa sababu humu ndani wenyewe hawapo sasa hivi.
Hiyo haina shaka.
Ilikuwa ndio niko mie na yule kijana nampa mawaidha hapa kutokana na hali ninayomuona sasa hivi. Kwa sababu yule kijana nimempeleka kazini, hataki kufanya kazi, hataki kufanya lolote. Nikimwambia habari ya kuwa nisaidie maisha sasa hivi, ananiambia mimi bado mtoto. Sijui utu uzima utakuja lini huu.
Ndio vijana wetu wa sasa, sayansi na teknolojia.
Kweli. Lakini daktari kisha kukujia, baadaye utajua mwenyewe kama alishanijia sasa.
Kweli kweli kabisa.
Kweli eh?
Kweli kabisa.
Haya, Mramu, tukijaliwa.
Maneno sadakta. Asante baba.
Asante, karibu tena.
Haya haya baba.
Najua unarudi tena huku.
Naelekea hivi nyumbani kidogo.
Na huo mkoba vipi? Hukuachi hapa?
Kwenye mkoba mna vitu vya
Leo sijatembea na pipi hata moja.
Kwa nini?
Sikujua kama nitaonana na wewe. Lakini usijali, siku nyingine tukionana nitakupa pipi tele kama nilivyokuambia. Nitazitia humu, nitazitia humu, nitatia humu, zitakuwa tele. Nitakupa wewe zote. Lakini nataka uniambie ukweli mmoja tu. Wewe siku ile nilokupa barua, ulivyoenda kwenye ile nyumba ulimpa nani?
Dada.
Sio kweli.
Kweli?
Ulimpa dada? Una uhakika?
Na hakika.
Basi sawa. Ukiniambia ukweli ndio nitakuletea zile pipi nilokuahidi. Lakini kama utaendelea kuniambia uongo kama hivi, basi hutopata pipi hata moja. Umefahamu?
Lakini kweli nimempa dada.
Bado unanidanganya. Huo sio ukweli. Hukumpa dada.
Nimempa dada.
Pipi unazikosa. Hivi hivi unajiona. Mimi naenda zangu. Kama unataka pipi utasema ukweli. Haya.
Mjomba Faki.
Cha kukaa na kukipanga mie na wewe ni kutoka si hapa tukenda tukawatembelea wao tena, maana hapa ndo washakuja.
Ndio.
Kwa sababu maisha ya leo wale wakubwa ndio watokao huko wakaja wakachungulia wadogo.
Ni kweli.
Unifahamu sijui.
Shakufahamu ni kweli.
Sasa na sio tuonyeshe uungwana. Siye japokuwa ni wadogo, lakini tupange safari na tukusudie.
Twende vetu tukatembelea.
Japokuwa ihe kusudia sema kampita tu, lakini sisi tukusudie tuende tukakae mchana wa kutwa, na maanisha twende tukashinde. Kwa sababu kichachuli kipindi hicho basi marehemu baba siye ekuwa akituchukua ikishafika jioni akitupeleka kwa jamaa zetu kwenda kutukaguza ili tupate tuwajue, kwa sababu leo yupo kesho hayupo.
Kweli.
Mie ikifika mida saa 8 basi nalichukua lile basi lile haja haliosha uzuri, kisha mihaka huku nyuma, sijui nawe kwa kushazaliwa kichachuli, wekuwa kushazaliwa lakini wekuwa ndogo hukumbuki. Basi tena nikaanza kutembezwa kwa majamaa zangu wote ili nipate niwajue, na nashukuru alhamdulillah, na hivyo ndivyo itakiwavyo. Na hiyo baskeli iliyokuwa nikitembezewa mie baada ya wewe kupata ukubwa ndio uliokuwa ukilitarali.
Ile ndani kwa babu le.
Ehe. Ukalibadilisha jina, ukaona bora wewe uliterali kwa sababu ulishapitiwa ni muda. Unifahamu sijui.
Shakufahamu.
Hivyo ndivyo mambo yatakiwavyo. Na si Wazanzibari ndo huruka zetu. Tukaguzane jamaa zetu ili tupate tujuane, ili ukoo upate utanuke. Lakini maisha ya saizi sisi tunaikubika dunia kisha tunjitusa kichwani.
Ni kweli.
Ina maana kila mmoja na mbio ze. Ndo ukakuta huyu aweza ntia adabu huyu hali ya kuwa kumbe ndugie.
Moja.
Kichachuli twende zetu.
Babu kangu pesa.
Kwa pesa henipa ama kwa reja tu alhamdulillah.
Ah. Jomba babu mimi kila siku nikienda uani pa pesa.
Haya.
Lakini jomba leo kanaongea maneno mazuri. Kiangalia ni kweli hivyo. Sasa hivi hatutembeleani. Kozi ntupana. Humo ndani waweza kuja tu. Nikamuuliza mjomba huyu nani? Akanambia huyu ni mandogo yako, huyu sijui mwana shangazi yako. Hatutembeleani. Kwani huyu alosababisha tusitembeleani ni nani?
Naam.
Bora nikwambie ukweli, ile barua sijampa dada, mmempa mbabu tu, nimemkuta
Ni karatasi ile barua si ndio kitu gani? Unajua kimenikuta nini mimi kwa babangu? Unajua kimenikuta nini wewe usiangalie pembeni na kunikalesha wewe?
Ah, ulimkuta mbaba? Sawa. Asante, ilifika. Sasa nitakupa pipi kama 100 kama nilivyokuahidi mwanzo. Haya. Nitakupa pipi nini?
kama 100.
Haya, nenda zako.
Kumekucha.
Kanipeke safari yangu kidogo.
Najua tunaona kama nafagia hapa.
Acha ukirudi utamalizia.
Sio namalizia tu mara moja.
Acha nishakwambia nachelewa.
Haya. Yeah. Dada yako namuona hapo kwenu. Sio naambia yupo. Kaenda kumwombea alikuja mara moja. Kwani mimi umbea nataka unafikiri? Haya mimi sio ananichuma umbea gani mimi mwenyewe sijui ananiambia.
Ah, ndugu yangu wewe kwa umbea. Kwanza faida yako.
Sasa ni kitu gani? Mimi naambia sitaki umbea. Sio fanya. Dada, nisubiri sasa hivi nakuja.
Hebu tuanze tu.
Yaani naenda pale tu dakika mbili tu sasa hivi hapa.
Unaenda kufanya nini?
Yaani dakika mbili tu, dakika mbili tu dada sasa.
Twende kwanza.
Dada si nimekwambia nisubiri, mbona unaona kwa Mswahili?
Ah. Shemu yo mambo.
Poa mzima.
Eh, bwana mimi niko poa. Unajua kitambo sijakuona.
Nipo mbona?
Upo si kweli kwa sababu gani? Mimi deli nakuja kwa maguo ndugu yangu, au vipi nakuja hapa leo tunapiga story lakini sikumuona hata kuchomoza. Sijamuuliza lakini na hakika pale nyumbani haupo.
Ah. Nilikuwa nipo nyumbani tu kidogo.
Ah, shemeji, upo nyumbani vipi? Sio kidogo. Kwani si hatujui habari zako bwana? Mimi sina kujua michezo yako. Pale nyumbani we haupo kwa maguo. We fonya lakini pale nyumbani haupo. Alafu unajua shemeji wewe, we mrembo. Sasa usilingie urembo wako. Makubwa atakukuta. Hivi vibwana vya ajabu ajabu vinavyokupa pesa mbili tatu buku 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 mbili jelo. Vya nini wewe? Hebu achana navyo.
Mama. Kaka. Yaani
Unanitafuta? Unataka nifichue makucha yangu sasa?
Ah, kumbe una makucha kama chui eh? Lakini na mimi pia ninayo. Ila tu nimeyaficha. Achana mabwana wa ajabu ajabu, haya maisha.
Sasa wewe, kinachokuuma kitu gani? Unanitaka au?
Nani ngutake mimi wewe? Ngutake mimi wewe?
Usingekuwa unaniongelea.
Ah, hivi wewe nikutake wewe ni mwache Tausi, si ndio? Eh?
Usingekuwa unaongea pumba zako hapa
Sio kuongea pamoja zako na kuelimisha. Haya maisha.
kama nani?
Kama nani? Shemeji yangu wewe.
mimi nimekuja kukwambia asante. Kwa sababu kaka, mimi nimekuja kukwambia asante kwa sababu kama sio wewe siku ile.
Maana sasa hivi unanitafuta.
Mimi nafikiri Mungu katukutanisha pia. Na katukutanisha kwa sababu kila kitu huwa kina maana na sababu. Na kueleza haya, narudia tena kwa mara nyingine. Vibwana vya ajabu ajabu achana navyo wewe mwanamke.
Siwezi kuachana nao, maana sijui hata unaumia na nini. Ndoa ya kwangu mimi unaumia wewe. Na wewe ingia basi kwenye ndoa, uone raha ya ndoa.
Sina muda nitaingia, ila ninakueleza yatia akilini. Ujinga uache.
Mjinga wewe.
Mjinga mkubwa.
Mimi mjinga eh?
Kilichokutoa huko mpaka ukanikutamie hapa kuongea maneno yako si ujinga kitu gani huo?
Mimi mjinga, si ndio?
Sana.
Naweza kukufanyia kitu cha ajabu ila tu.
Kingenikuta kitu kikubwa zaidi, maana sijui hata angenifanyia nini. Kwa hiyo nimekuja kukwambia asante kwa kuniokoa siku ile. Pia unisamehe, yani vile vyote vile vilivyopita nyuma vile usahau, unisamehe.
Usinicheke, yani naweza kufanya kitu cha ajabu lakini tu hivi unafikiri nitamweleza nini yule mtu? Yule Maguo rafiki yangu.
Mimi situshwi na nyau. Watakuogopa hao, lakini mimi kwangu sahau kukuogopa.
Kwa mtoto mdogo diki kukutia hapa tu umetulia. Simtumii hata huyu bwana mkubwa huyu, simtumii. Huyu siwezi kumtumia.
Kumbe maneno mengi unanitishia kwa kisu.
Yaani sio kisu po. Huu mkono wangu peke yake unakutosha, lakini nakuheshimu tu.
Nenda huko mshambani ni wewe. Tizama vile ile miguu yake.
Yaani wanawake wazuri mnajitetea maneno ajabu ajabu, hebu mtizame kwanza.
Yani usahau, yani vyote vile, yani vyote nilivyokufanyia vyote vile. Yani ndo usahau tu, unisamehe. Mimi binadamu nakosea, sirudii tena, nimejifunza. Umenisamehe lakini?
Umeona hii mvua ilivyokuja leo? Tupata unafuu.
Ni kwa bara la kidogo.
Sasa na nini kimepungua?
Kidogo joto limeondoka kwa afadhali.
Hata wagonjwa wa pressure wanapata nafuu.
Kidogo
Joto lilizidi.
hali ilikuwa mbaya sana.
Hali ilikuwa mbaya.
Sababu joto kwa kweli linasumbua.
Joto linasumbua. Hata mimi mwenyewe wakati wa joto basi ninakuwa hali yangu inakuwa si nzuri.
Yaani moyo kama unatembea au sio bwana? Kweli. Hali mbaya.
Hali mbaya joto basi sababu kuja.
Imefika. Wewe.
Habari za hapa.
Salama, karibuni.
Asante, habari za leo.
Salama, shikamoni.
Marhaba. Kakako tumemkuta?
Vipi hali?
Kaka ndio yupo, yuko ndani.
Haya. Mwambie kuna wageni.
Aya, sawa, karibuni.
Haya asante.
Ni habari.
Subiri, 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 msingie ndani, msingie ndani. Huku mnatoka wapi? Lakini bwana Kachara,
Naam.
sisi kwa hili ingawa utatafuta watu, lakini sisi tumekuja kutaka mtoto kwa ajili ya kuja kuunga udugu. Sio kama ndio tukisha kusema hivi leo utaamua kutuozesha leo.
Mlitimie moja kwa moja.
Nifahamu eh?
Hala ya kwanza nipate muda
Wa kuzungumza na huu upande wa pili, upande wa Arhami,